Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati muziki wa Bongo Flava ukichangamka zaidi kwa mwezi huu wa Julai, kati ya mahasimu wa muda mrefu kidogo, kwa maana ya mfalme wa Bongo Flava Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ambao wameonekana kurejesha zile enzi zao za Team Kiba na Team Diamond kufuatia kazi ambazo wameziachia kwa mwezi huu kwa kufuatana. Ilianza Sumu ya Alikiba akiwa na Marioo, kisha Diamond kaachia Enjoy ambayo ameshirikishwa na Juma Jux na ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi, Enjoy ikiwa inakamata namba 1 kwenye YouTube trending, wakati kwa upande wa Sumu ya Alikiba na Marioo ikiwa inakamata namba 2 katika trending ya YouTube. Sasa mbali ya hivyo, kumekuwa na vijembe kadhaa kwa wasanii hawa, kila mmoja akijaribu pia kuzungumza kwa namna yake, kuona ni namna gani ameupania mwezi huu wa Julai kufanya makubwa zaidi. Sasa Global TV imekutana na mwanamama na mfanyabiashara mkubwa na wa muda mrefu wa hapa nyumbani Tanzania, hususan Dar es Salaam, ambaye pia ni mke wa rubani mkubwa tu wa Air Tanzania ambaye ni Nasiria Harifa. Nasiria Harifa yeye ni kama ameingilia kati ugomvi na hiki ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili, yeye akiweka bayana ya kwamba yeye mtu wake ni Alikiba, yeye anampenda Alikiba na ni mtu ambaye anafahamiana naye na ni mtu ambaye wakati wowote na muda wowote wanaweza akakutana, na hata kwenye eneo ambalo yeye kwa sasa anafanyia biashara Alikiba ameshawahi kwenda hapo na kufanya video ya wimbo wake ambao ulifanya vizuri sana miaka ya zamani. Lakini pia amewataja akina Mpoki, akina Joti na wasanii mbalimbali wa Bongo Flava wa zamani kwamba amekuwa kwenye mahusiano nayo mazuri isipokuwa Diamond Platnumz, lakini akiweka pia bayana ya kwamba sio kwamba anamchukia Diamond, ni msanii ambaye anampenda na anakiri kwamba ni namba 1 kwa sasa Tanzania na East Africa, lakini yeye moyo wake upo kwa Alikiba. Huyu hapa mwanamama ambaye ofisi yake iko Masaki Karake House, ni muuzaji wa manukato na udi ikifahamika kwa jina la Erait Udi. Anafunguka hapa kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond. Yeye moyo wake upo kwa Alikiba.
Hii labda pengine
Mimi zaidi, honestly I would say Kiba is my dear one. You know, Omi, kina Mwana FA, Diamond sio sana. Ingawaje nampenda, namjua, that's it. Okay? Lakini mimi ni Kiba. Namkubali bila kiasi. He's number one. Lakini kwa mimi simjui sana. Wangu ni Kiba. Kiba ni wangu, yani mpaka home. Okay? Yani hawa ni watoto kabisa wa karibu na mimi. Kiba, Omi, Mwana FA, hao ni watoto wangu kabisa. Upande wa kina dada, kina Hamisa, Wema, na wajua jua. Na wao wananijua. Yep. Mwaliko sijawahi kuwapa, hapa ni nyumbani. Alikiba comes a lot of times here. Ommy Dimpoz, Mwana FA wanakuja hapa ni nyumbani kwao. Kwa hiyo hata akiwa na njaa hata nyumbani, hata warudi from safari, wanaweza wakaniambia tunakuja. Kwa hiyo kualika officially sijawahi. Naitwa Nasria Arif. Mimi nilikuwa na maduka Quality Center, Shoppers Plaza, Mayfair, enzi hizo, in town about 25 years ago maybe. Ubunifu ulianzia kwamba mimi I have passions for both na ujuzi sana wa upishi ambao watu pia walikuwa haujui my other side when I was nilivyokuwa entrepreneur. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua tu mimi ni mfanyabiashara niliyekubuhu, hawajajua upande wangu mwingine wa mapishi. Kwa hiyo then I had that interest, nikataka kuonyesha my other side kwamba I can do that part also while having this passion. Biashara zangu zote ninazofanya huwa napenda sana sana kulenga kuanzia madada, mababa na watoto. I love children. Kwa hiyo napenda sana, ingawaje kwenye this side kwa sasa sina bado, lakini all my businesses kuna something to do with watoto. Napenda sana. Kuna wateja wengi sana ambao wako nje ya nchi, wanawasiliana na mimi. Kwa sasa hivi sina hizo delivery services, lakini alhamdulillah product yangu inajiuza. Kwa hiyo wao wenyewe huwa maisha wananitafuta mimi.
unaweza ukashika labda baadhi ya product ambazo ni za kwenye mikono yako, waelezee Watanzania namna gani ambavyo product na muonekano wake ulivyo pia.
Hii ni product yangu mimi mwenyewe, ni spray ambayo ni body mist, body spray.
Unaweza uka use as a curtain spray as well, abaya spray. Ni multi-purpose tuseme, non-alcohol. It's an amazing product na harufu yake ni nzuri sana, inaitwa Arusa, na hii product naitengeneza mwenyewe. Yeah.
Okay, watu wengi kwenye masuala mazima ya ngozi haya wamekuwa wakisumbuliwa sana. Umekuja swala la perfume, labda idea ya mafuta na dawa mbalimbali za kutibu maradhi mbalimbali ikiwemo ya ngozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye unadili sana sana na urembo kwa ufupi. Sasa hii pia kama mdau umeiweka vipi kwako?
Mimi ingawaje initially nilikuwa nauza hivyo vitu vya vipodozi na nini, lakini sasa hivi I'm out of it kwa ajili I'm really scared to deal with the skin za watu. I prefer dermatologists wa deal na hivyo vitu. Mimi lakini I'm a perfume lady, ni manukato strictly.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.